Labda unieleze hali iko vipi hasa tukiangazia sarafu ya shilingi ya Kenya kwa sasa.
Asante sana.
Mhm.
Tunapoangalia masuala ya sarafu ama currency, kwanza kabisa tukianza kwenye ambacho tutaita basics.
Mhm. Mhm.
Kuna soko la sarafu ni kama soko la kawaida.
Aha.
Kuna wauzaji na kuna wanunuzi.
Mhm.
Kwa hivyo nikitaka dola leo na niko na shilingi za Kenya, so sema niko na 100 ama niko na 200 na ninataka kununua dola.
Mhm. Mhm.
Inamaanisha lazima nipeleke shilingi zangu kwenye forex bureau ama kwenye benki ama ambako nitapeleka ili niweze kupewa dola.
Mhm. Mhm.
Ni kumaanisha kama leo ambavyo umesema, dola inanunuliwa kwa shilingi 124.
Mhm. Aha.
So inamaanisha lazima nimpatie huyu mwenye forex bureau 124 na yeye anipatie dola moja.
Mhm.
Ni kumaanisha hiyo bei ikaweza kupanda, labda if, itoke 100, labda ilikuwa 110 wiki iliyopita na sasa iko 124, inamaanisha ninahitaji shilingi mingi zaidi ili kuweza kununua dola moja.
Mhm. Ehe. Mhm.
So hapo ndio tunasema hiyo dola imeappreciate ama shilingi ya Kenya imeshuka bei, ime depreciate.
Mhm. Aha.
So kumaanisha ambao ni wanunuzi katika hili soko la sarafu wanaangalia sana bei ya shilingi, iwe ni dola, iwe ni pound, iwe ni euro, iwe ni shilingi ya Uganda ama shilingi ya Tanzania.
Mhm.
So hapo ndio basics ya sarafu ambao lazima tuanzie hapo.
Mhm.
Lakini kuna mtu labda anajiuliza, mimi sihitaji dola, sasa sarafu zinanihusu vipi?
Ehe, nitanunua sasa wakati gani? Sihitaji. Mhm. Mhm.
Lakini vile vitu ambavyo tunatumia, labda ukienda kwenye duka unataka kununua unga ama labda wewe ni mkulima unataka kununua fertilizer, tunajua vile vitu ambavyo tunatumia katika nchi si vyote ambavyo vinatengenezewa Kenya.
Mhm. Mhm.
So ni kumaanisha mimi kama mkulima, kama ninanunua, labda wewe ni mkulima wa kuku unanunua chakula cha kuku, hicho chakula labda linatoka Uganda.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo ule ambaye anakuuzia lazima ananunua kutoka nchi ya Uganda, na akinunua kutoka Uganda hanunui na shilingi za Kenya, kwa sababu Uganda watumii shilingi za Kenya, lazima abadilishe.
Aha. Lazima badilishe. Mhm.
Ni kumaanisha kuwa bei ya shilingi ya Uganda ikienda juu, ananunua hicho chakula bei zaidi ya juu.
Mhm.
Kwa hivyo akikuuzia atakuuzia bei ya juu zaidi.
Mhm.
Kwa hivyo hata kama wewe hushiriki katika soko hilo la sarafu, utakuwa affected na hiyo bei ya sarafu.
Mhm. Mhm. Aha.
Kwa hivyo hapo lazima tuangalie kuwa kila mwananchi anakuwa affected katika hili soko.
Mhm.
Na hapo kumalizia basics ni kusema kuna wale ambao katika nchi wanakuwa affected hili soko zaidi kuliko wengine. So wa kwanza ni watu ambao wanafanya import, yani wanaagiza vitu kutoka nje, na unakuta hapa wengi sana ni kama manufacturers ambao wanatengeneza bidhaa, wanatumia vitu mingi ambavyo tunaita inputs katika kutengeneza ambacho wanauza, na unakuta kuna inputs mingi ambazo zinatoka nchi ya nje.
Aha. Aha. Mhm.
Kuna ambao ni currency traders, kazi yao ni kuuza na kununua fedha katika hili soko la sarafu. Kwa hivyo wao wanahitaji mingi ya hizi pesa za kigeni.
Mhm. Mhm.
Na mwisho kabisa kuna wale ambao wamechukua deni, lakini hii deni si ya Kenya, wamechukua deni kutoka nje.
Aha.
Kwa hivyo wakilipa hii deni lazima watumie pesa za Kenya wabadilishe. Na hapo ndio unaona pia watu kama serikali inahusika, kwa sababu tunajua kama Kenya tuna deni na lazima tukilipa hili deni, kama ni deni ambalo tulipewa katika US dollars, lazima tubadilishe dola ili tuweze tukalipa hii deni.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunasema soko la sarafu lina muathiri kila Mkenya.
Mhm. Kila mmoja.